Bishana na siku ya leo kama ulivyoweza kupata katika matangazo yetu leo tupo na Daktari Abdulrahman Said El-Khalasy. Leo tunaangalia kuhusu kansa ya utumbo mkubwa, na bila kupoteza fursa ama kupoteza nafasi, kwa fursa hii niweze kumkaribisha daktari siku ya leo aweze kutuelezea.
Shukran, jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahman Said El-Khalasy. Ni daktari ambaye nimespecialize kwa matibabu ya ugonjwa wa saratani, aina zote saratani za watu wakubwa, na tumespecialize katika matibabu haya kwa kutumia madawa ya chemotherapy na vile vile kutumia miale ya x-ray ambayo inajulikana maarufu kama radiotherapy. Na kwa sasa nimekuwa based hapa Coast General Hospital.
Naam.
Vile vile ningependa kutoa shukrani kubwa sana kwa Radio Rahma na vile vile na shirika letu la KAMP, Kenya Association of Medical Muslim Practitioners, kwa kutupa fursa hii ya kuweza kuwasiliana na jamii, kuweza kuelimishana machache katika ile elimu ambayo kwamba tumeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah.
Shukran, jazakallah khair.
Karibu sana daktari, karibu sana mpenzi msikilizaji, kama ulivyoweza kusikia daktari tuko naye hapa na ameweza kuambia leo tutakuwa tunazungumzia ana specialize leo kuhusiana na kansa ya utumbo. Kama utakuwa na swali kuhusiana na kansa yote nje, itakuwa tunakupatia fursa hiyo, lakini ni baadaye. Moja kwa moja tukianza daktari, labda tumjuze msikilizaji pale nje saratani ya utumbo ni nini na inatofautiana vipi na saratani za aina nyingine?
Naam. Kwanza kabisa kabla nizungumzie kuhusu saratani ya utumbo, ningependa mwanzo tuufahamu huu utumbo mkubwa wenyewe ni upi.
Ndio, ndio,
Utumbo mkubwa ni katika ile ni silsila ya ile tunaita alimentary canal ama digestive system. Chakula kinaanza mwanzo mdomoni, kinapita kwa ile food pipe, inafika kwa ile tumbo kawaida tunaita stomach, inapita alafu kwa small intestine. Ikitoka kwa small intestine sasa inakuja inapitia kwa huu utumbo mkubwa.
ndio,
So utumbo mkubwa ni katika marhala ya kile ambayo chakula inafanya nini, inapitia. So utumbo mkubwa tunaweza kusema una shape ya kama ya U ambayo iko invited, imevikwa, imeangalia chini.
kuangalia chini, ndio,
So ina part ya kwanza ya upande wa kulia ambayo inaenda juu inaitwa ascending. Alafu kuna part ambayo imekuwa iko sawia hivyo kumustawa, tunaita transverse. Alafu vile vile kuna part ambayo imeshuka chini inaitwa descending. Ambayo sasa pia kuna part imejikunja kidogo alafu inamalizikia mpaka ile inaitwa colon, rectum afwan.
ndio,
Naam, kazi kubwa ya huu utumbo mkubwa ni katika kunyonya maji kutoka katika kile choo ama lile kaka ambayo ya mwisho ya chakula ishanyonywa, minerals nyingi zimenyonywa, so imebakisha minerals kidogo, madini fulani hivi na maji zaidi, inakuwa kama kaka. So hiyo ndio inakuwa kazi kubwa ya huu utumbo mkubwa. So unaanza kufikia pale kwa utumbo mkubwa, choo kinaanza kukua kile kigumu. So kazi yake zaidi inakuwa katika nini? Kusaga, yani kunyonya yale maji zaidi ili au kupandisha kile choo kiende mpaka kiweze kutoka nje kabisa.
ndio,
Katika nukta hii ningependa kutaja jambo moja. Wakati tukiwa madrasa tuliweza kuelimishwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendekeza katika tarbia za watu kwenda kujisaidia haja kubwa ni kuwa mguu wa upande wa kulia uukunje wakati tuna squat, alafu wa kushoto unaunyosha kidogo una release.
ndio, ndio,
Wakati ule hatukuwa tunaelewa kwa nini.
ndio,
Lakini sasa baada ya kuelewa anatomy hii ya binadamu ya ndani, tunaweza kuelewa ni kwa nini. Kwa sababu huu upande wa kulia ukikunja hivi ni yule pande ambaye inapanda juu.
ndio, ndio,
So unaipa support kupressure ile choo iweze kwenda fanya nini, kutoka.
kutoka
Huku kwengine umerelease kidogo, inakuwa inasaidia katika upande nini ya kutoa ile nini.
na kushuka,
Naam. Naam. Huu ndio utumbo mkubwa.
ndio,
Naam. Sasa katika kuzungumzia katika saratani yake, saratani yake inakuwa tofauti kinamna gani? Imegawanywa aina mbili mwanzo. Huu utumbo mkubwa umegawanywa mara mbili, wa upande wa kulia na upande wa kushoto. So kuna zile saratani ya upande wa kulia ya utumbo mkubwa na vile vile saratani ya upande wa kushoto ya huu utumbo mkubwa.
ndio,
Naam. Na sababu ya kugawanywa hivi ni kwa sababu inakhtalifiana kidogo. Mbali na kuwa wote ni utumbo mkubwa, hizi saratani mbili zinakuwa na ikhtilafu kidogo ambayo ina guide vipi matibabu yake yatafanywa. Utumbo wa upande wa kulia, utumbo mkubwa wa upande wa kulia, saratani yake mara nyingi inakuwa ni ile imejificha, imenyamaza, inakuja wakati ikitokea imekuwa tayari kwa advanced stage. Na mara nyingi inajulikana kama an aggressive disease.
ndio, ndio,
Na hii ya kushoto mara nyingi huwa inajionyesha kama vile kwa kutokwa na damu, Katika kupitia kwa njia ya choo, ama chembe chembe za damu onekana katika choo. Na mara nyingi unakuwa na mabadiliko fulani yanatokea katika zile chembe chembe za hizo kansa ambao zinaweza kutupatia sisi faida ya kuwa kuna dawa fulani maalum tunaweza kupeana katika saratani ya hiyo upande wa kushoto.
Ndio.
Naam.
Labda ni kitu gani hasa ambacho husababisha saratani ya utumbo kuanzia ama kuzidi kuongezeka?
Katika masala ya sababu, tunaweza kugawanya hizi katika vipengee viwili.
Ndio.
Zile ambazo tunaweza kusema modifiable na kuna zile ambazo ni non modifiable.
Ndio.
Yani modifiable ni zile ambazo sisi tuko na uwezo nazo kuzibadilisha. Mathalan lifestyle ya mtu ile anakuwa naye. Sana sana maradhi haya yamesababishwa na ile tunaita sedentary lifestyle.
Ndio.
Hakuna physical activities, mtu mara nyingi amekuwa tu yeye ameketi ameketi ameketi, na jambo hili linapelekea mtu kuwa na uzito wa kupita kiasi, ile tunaita obesity. Ushaona? So lifestyle ambayo imefanya sedentary lifestyle, mtu hakuna physical activities, imepelekea kawa obesity. All this inampelekea katika nini? Ni risk factors ya kudevelop huu ugonjwa. Kitu ingine katika hizi modifiable ni aina ya diet yenye tunatumia. Nyama nyekundu kwa wingi, high animal protein diet. Tunapenda sasa sana sisi especially huku kwetu, nyama choma, mishikaki, inakuwa kama ni ada yani kwa kila siku.
Ndio.
High fat diet, unaona, low fibers, unaona ni uchache kwetu katika mujtama wetu sana kutumia mboga katika diet yetu, katika chakula na matunda. So unakuta sana ni mchuzi na mchele na nyama, unaona? Yeah. Diet za aina hivi ni katika risk factors ya kupelekea katika kupata maradhi kama haya. Vile vile matumizi ya zile tunasema processed meat kama vile sausages zile zimewekwa na zile nyingine za mikebe ziko processed. Hizi pia ni katika risk factors za kuweza kupelekea mtu kupata maradhi kama haya. Katika non modifiable zile risk factors ambazo zinaweza kupelekea mtu pia kupata maradhi kama haya, kuna genetics. Kuna mabadiliko fulani ambayo mtu anakuja anapata kwa gene, na hii genetics inaweza kuwa pia ni kwa familia, ambayo inaweza kupelekea watu kupata maradhi kama haya. Genetic changes kama hizi zinapelekea kuna aina fulani ya maradhi watu wanakuwa nayo yanasababishwa na mabadiliko haya genetics, ambao kuna ile tunaita familial adenomatous polyposis, kuna Lynch syndrome. Haya ni aina fulani ya maradhi ya genetics ambayo yanamuexpose mtu katika kupata maradhi kama haya. Vile vile kuna maradhi fulani sugu ya utumbo mkubwa, ni non-cancerous disease, lakini kwa vile yanakuwa kwa muda mrefu yanasababisha kitu inaitwa chronic inflammation, inakuwa kwa muda mrefu. Baada ya muda ile chronic inflammation inabadilika, inafanya zile cells pale zinageuka zinakuwa za saratani. Sasa unaona hili ni jambo mtu hana uwezo nalo kujicontrol, amejipata kuna haya maradhi, so haya pia yanampelekea mtu katika kupata kunini kama hiyo. Vile vile ugonjwa huu umehusishwa sana kuwa common kwa wanaume kuliko wanawake. So unaona ukiwa mwanamume tayari wewe uko katika at risk ya kupata ugonjwa kama huu kuliko wanawake. Jambo lingine ni age. Katika miaka ya nyuma ilikuwa inajulikana zaidi ugonjwa huu unapatikana kwa watu wa zaidi miaka 50, miaka 50 kuendelea juu, ugonjwa unapatikana kwa watu kama hao. Lakini kuanzia mwaka 2000 umeonekana sasa kuna mabadiliko ya trend ya vipi ugonjwa unaonekana. Unaonekana zaidi kwa watu wa miaka ya chini kuliko watu wa miaka ya juu zaidi. Unaona less than 50 years imekuwa common zaidi kwa watu wa less than 50 years kuliko miaka zaidi. Na vile vile hii kwa watu wenye miaka wa umri wa chini ya 50, miaka 50, wanaonekana ugonjwa unakuwa mkali zaidi, unakuwa more aggressive compared kwa wale watu ambao wako na umri wa juu. Na kwa nini mabadiliko yametokea kuanzia ile new millennium, kuanzia 2000, kusema kweli haijajulikana. Kwa nini ghafla tu kumekuwa na hii shift ya miaka? Ulikuwa mwanzo ni zaidi ya miaka 50, lakini sasa imekuwa wingi wanapatikana wako zaidi ya miaka ya chini ya 50. Naam, hizo ndo naweza kusema ni risk factors ambazo zinaweza kupelekea mtu katika kupata maradhi kama haya. Vile vile tusisahau ugonjwa huu umehusishwa na pia uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe vile vile. Naam.
Asante sana daktari, labda kikuuliza hapa ndio tuweze kupata katika matangazo, labda dalili za awali za saratani ya utumbo ni zipi ambazo mtu anaweza kuzitambua mapema na kiziona anajua kwamba hii labda ndio yenyewe?
Kwa kusikitisha sana ni kuwa maradhi haya kwa bahati mbaya haina kitu maalum ambao waweza kutokea hivi ukajijua mimi niko na Na shida kama hii inajipresent kwa jinsi ambayo si rahisi mtu kugundua.
Ndio.
Unless mtu awe na high suspicious index ya haya maradhi anaweza kuupata kwa haraka.
Ndio.
Hususan maradhi yakiwa haya katika upande ule utumbo wa upande wa kulia. Mara nyingi ukiwa upande ule mtu anajisikia tu amechoka, kwa sababu mara nyingi unanyonya damu, unamaliza damu ya mtu. Kwa sababu ya ile ukosefu wa damu mtu anachoka haraka, tunaita fatigue. Unaona, akienda kipimwa damu anaona damu imepungua, imeshuka chini. Sasa hapo watu wanaanza kujiuliza ana nini? Unaona, akianza kufanywa vipimo ndo hii kitu inaenda inaona inapatikana. Lakini njia nyingine ambayo vile vile ugonjwa unaweza kujionyesha especially ukiwa kwa upande wa kushoto ni kuonekana chembe chembe za damu katika nini? Katika haja kubwa.
Ndio.
Saa ingine hata inakuwa ni damu kabisa, mapande makubwa makubwa ya damu yanatoka katika haja kubwa.
Ndio.
Na kulingana na kiwango gani huu ugonjwa uko katika utumbo huu, ukiwa chini zaidi karibu na kutoka nje, saa ingine ule uvimbe unajitokeza hata unatoka mpaka nje kwa njia ya nyuma.
Ndio.
Na unaweza kumimi kama kujifananisha kama vile ile tunaita bawasili, hemorrhoids, Mtu anaweza kufikiri labda ni hemorrhoids ile.
Ndio.
Unaona, lakini kumbe ni ule uvimbe umeenda umeshuka mpaka umejitokeza nje. Njia hii pia inaweza kujitokeza maradhi kama haya. Njia nyingine ya maradhi ambayo tumeona pia yanajionyesha kwa mtu ni ile tunasema mabadiliko ya bowel habits. Yaani utumbo ghafla tu unabadilika, mara umeona unaanza kuharisha harisha wewe na si kawaida yako kuwa waharisha, ama huwa kawaida upata choo cha kawaida, ghafla unaona choo kimekuwa kigumu, tunaita constipation. Ama wakati mwingine unaona umekuwa tu mtu wa gesi wewe, saa zote gesi inakujaa kwa tumbo, unapata riaha, unateuka.
Ndiyo.
Kitu si kawaida kwako, lakini unaona ghafla kitu imefanya nini?
Ndiyo.
Imekuwa.
Mwenyezi Mungu atulinde na magonjwa haya, tuepushie.
Amin, amin, amin.
Asante sana Daktari Abdurrahman. Naam, barabara mpenzi msikilizaji, karibu tena hapa. Kama nilivyokuambia leo tuko hapa na Daktari Abdurrahman Said Al-Khalasy. Saratani ya utumbo hii inaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine?
Okay, saratani kwa ujumla si maradhi ya kuambukiza.
Ndio.
Isipokuwa kuna zile saratani fulani zimenasibishwa na aina fulani ya infection. Basi lau mtu ataambukizwa hiyo infection, kuna hatari ya hali ya juu kuweza kupata aina hiyo ya saratani. Ama kwa saratani specifically hii ya utumbo mkubwa huwa haiwezi kuambukizwa. Naam.
Kwa hivyo si ya kuambukiza.
Si ya kuambukiza.
Kwa sababu nasikia mtu anakuambia mimi nyanyangu alikufa na kansa, sijui mimi pia ni kansa iko nyumbani.
Sasa hapa ndo pale tunazungumzia kuhusu genetics. Ni kitu iko katika gene ya hiyo family. Shona katika pale tulipozungumza tukasema kuna ile modifiable risk factors na zile nyingine non modifiable. Sasa katika zile non modifiable ni hizi shida ambazo ziko katika familia za genetics. Naam, naam.
Labda ni uchunguzi gani muhimu unaopendekezwa sio kwa ajili ya kugundua hii saratani ya utumbo mapema?
Naam, sasa kuna uchunguzi aina mbili muhimu sana katika kugundua ugonjwa huu, especially kwa wale watu ambao wako at risk.
Ndiyo.
Wale wako at risk ni kina nani? Ni wale ambao katika family kuna huu ugonjwa tayari, ama wana zile shida ambazo tumeweza kuzisema, yale maradhi sugu ya utumbo mkubwa.
Ndiyo.
Naam, ya kwanza ni kupima choo na kunaangaliwa chembe chembe za damu katika choo.
Ndiyo.
Unaona hii tunaita occult blood, ya?
Ndiyo.
Fecal occult blood, ya?
Ndiyo.
Inaangaliwa choo. Na aina ya pili ya uchunguzi unaofanywa ni ile tunaita colonoscopy. Hii ni aina fulani ya kamera inaweza kupitishwa kwa njia ya nyuma na inaweza kuangalia ule utumbo wote, utumbo mkubwa wote, na lau itaona kitu chochote pale si cha kawaida, basi itaweza kuchukua chembe chembe ya zile nyama iweze kwenda kupima na kuangalia ni nini. Naam. Naam.
Kuna swali hapa inaitwa, anasema polyps ni nini na ni jinsi gani zinahusiana na saratani ya utumbo?
Naam, katika moja ya risk factors ya hatari ni hii inaitwa polyps. Hii ni aina fulani ya growth. Zinakaa kama vidole hivi fupi fupi, zinatoka kwa katika ule utumbo mkubwa kwa ndani, zinamea hivi, zinajitokeza, zinajitokeza.
Ndiyo.
So hii nao inafanya mtu anakuwa katika high risk ya kupata maradhi ya nini, kwa sababu baada ya muda inaweza kuchange, kubadilika.
Ndiyo.
Yenyewe bila ilivyo polyps inakuwa huwa si saratani, tunaita benign lesion.
Ndiyo.
Lakini ina expose mtu baada ya miaka, kuna hatari ya yule mtu kuweza kupata nini saratani ya utumbo mkubwa.
Asante sana daktari. Mpenzi msikilizaji, natumai tupo pamoja hapa tunapata elimu kuhusiana na saratani. Labda majeraha ama dalili gani ya mara moja anayohitaji mtu kuona daktari haraka kwa ajili ya saratani hii ya utumbo?
Moja ni kwa mwanzo mtu akiona ana lose weight, ili tunaita unintended loss weight.
Mm. Ndio.
Mtu uzito wake hajajipanga yeye kuwa anataka ku lose weight, lakini anajiona tu anapunguza weight.
Ndio.
Hiyo number one.
Ndio.
Number two, mtu akiona kama anaanza kuona chembe chembe fulani za damu katika haja kubwa, hii tayari it's an alarming signs, atakiwa mtu tayari aweze kuchukua hatua hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
Ugonjwa ndugu yangu. Ay, sawa sawa. Na hizi tiba za kawaida za saratani ya utumbo ni zipi na ni vipi zinavyofanya kazi?
Naam, sasa katika tiba za saratani ya utumbo tunaweza kuzigawanya katika vigawanyo vitatu. Moja tunasema ni upasuaji. Upasuaji yani surgery. Pale mahali kwenye ule uvimbe unafanywa nini, unakatwa, unatolewa, alafu inaunganishwa hivi. Naam. Aina nyingine ya matibabu ya saratani hii ni hii tunaita systemic therapy, madawa ambayo yanawekwa kwa njia ya mishipa ama saa ingine hata ni tembe za watu kumeza, unaona. So hizi nazo tunaweza kuiganya tena katika vigawanyo vitatu.
Ndio.
Hii systemic therapy kuna ile tunaita ni chemotherapy, yale madawa ya kimiawia ambayo yanaweza kuenda kuattack zile chembe chembe za kansa na kuziua.
Mionzi.
Na kuna aina nyingine ya matibabu ambayo sasa yanapatikana inaitwa targeted therapy, inaangalia yale mabadiliko fulani yenye yanapatikana katika haya magonjwa, mabadiliko ya ndani ya zile cells katika zile genes.
Ndio.
Kuna mabadiliko fulani yanapatikana ndani ya zile cells ambayo sasa inaweza kufanya nini? Inaweza kutarget yale mabadiliko, ndo izuie yale mabadiliko yasiendelee, kwa sababu hayo mabadiliko ndo anafanya ile kansa ifanye nini?
Ndio.
Progress.
Ndio.
So hii inaitwa targeted therapy.
Ndio.
Aina nyingine ya matibabu kama haya ni immunotherapy. Immunotherapy ni ibara ya dawa yenye inapeanwa ya kwenda kama kuisisimua hivi ile immune system ya binadamu, muonyeshe bwana, hapa kuna tatizo, kuna kitu fulani fulani, tafadhali hebu amka, shughulikia hii, angalia.
Ndio. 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 Ndio.
Naam, naam, naam.
Ndio.
Na matibabu sasa ya aina ya tatu ni hii tunaita radiotherapy, ambaye haina big role, lakini kuna wakati fulani huwa inahitajika inatumika. Kwa sababu mara nyingi tunaweza kuipeana wakati labda ule uvimbe umekuwa mkubwa, sasa unamwaga damu kwa wingi. Sasa ili tukihitaji kusimamisha kule kutoka kwa damu kwa haraka, tunatumia matibabu haya ya nini ya radiotherapy. Tunapeana pale mahali kwenye ule uvimbe.
Nilikuwa nikuulize kuhusiana na ile ya chemotherapy, lakini naona tayari umejibu, kwa sababu watu wanauliza, je, hii pia iko nayo hiyo chemotherapy kama tulivyozoea kwenye hizi zingine, mwenyewe anasema ni kupigwa na mionzi ama kuchomwa na nini.
Naam, chemotherapy iko na ina play a big role. Naam.
Sasa na labda katika upasuaji mtu anapopata hivi una upasuaji unapendekezwa ufanyike kwa muda gani ama haraka ya kivipi yani?
Upasuaji ama matibabu yote siku zote wanapendekezwa yafanywe kwa haraka vile iwezekanavyo, kwa maadam tu ule ugonjwa ushajulikana. Unaona, hii kitu cha kwanza. Alafu kabla ya kuamua aina gani ya matibabu mgonjwa anafaidi na, huwa ni muhimu kujua stage ya ule ugonjwa, ule ugonjwa umefikia kiasi gani, kwa sababu kila stage unakuwa na matibabu yake tofauti.
Ndio.
Unaona, so kama ni ugonjwa ambao uko stage 1 uko pale ama stage 2 uko pale pale tu umenini, matibabu ya nini ya upasuaji peke yake yanatosha.
Ndio. Ndio.
Ikifika stage 3 upasuaji peke yake hautoshi, lazima kufanywe vile vile. Mwanzo inapewa dawa ya chemotherapy, inapunguza ule ugonjwa, unafanya hivi, alafu baadaye upasuaji unaingilia ndani.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu baadaye hata akimalizia upasuaji bado anapata tena dawa hizi za chemotherapy.
Ndio.
Stage 4 mara nyingi inakuwa tu ni nini peke yake, ni chemotherapy peke yake, ama ile tunasema targeted therapy ama ile immunotherapy. Naam, naam.
Labda kuna mmoja atauliza atasema, je, hizi stages zote, unajua watu tuna ile kauli kwamba wanasema ikifika stage 4 sasa wewe hapo tu ni ungoje siku zako, labda wanasema kwamba hiyo ndio the last stage, hata ufanyeje. Je, hii ni dhana ama ni kulingana na tajriba, ni dhana ama ni inaweza kufika stage 4 na mtu akapoa na labda isirudi tena ama vipi?
Naam, ni vizuri umeleta hii point, kwa sababu kwa munasaba wa mujtama nje inachukuliwa kama stage 4 it equals death, yani wewe stage 4 basi kwisha wewe nkufa.
Ndio.
La wallah, kulingana na taaluma ya sasa, teknoloji yenye iko na zile dawa ambazo ziko, wallahi watu wanatibiwa alhamdulillah, wanaendelea vizuri sana.
Ndio.
Kuna ugonjwa ambao wametibiwa mpaka ukafanya nini, ukapotea kabisa ugonjwa, isipokuwa tu kwa stage 3 na stage 4, Riski ya ugonjwa kurudi huwa iko juu.
Ndio.
Ndio maana hao wagonjwa hata baada ya kumaliziwa ile matibabu bado wanarudi katika clinic kuweza kufuatiliwa. Naam. Lakini matibabu yako wanaweza kutibiwa hata stage 4. Wako wagonjwa ambao labda stage 4 inamaanisha ule ugonjwa umetoka umeenda mahali pengine, labda imeenda kwa maini, maana yake kansa ugonjwa unapenda kwenda kwa maini sana na mapafu. Unaweza pata mtu umeenda kwa maini, umeenda na mapafu, ameanzishiwa hizi dawa ambazo tunasema ni za targeted therapy na immunotherapy. Unaona baada ya miezi kadhaa hivi, miezi 6 7, ugonjwa umefanya nini? Umepotea, umeenda kabisa. Lakini hatari yake ni hivyo, kwa labda baada ya mwaka miaka miwili unafanya nini? Unarudi tena unatokea. Lakini ile sisi mara nyingi tuwaambia wagonjwa hii stage ni za kutusaidia sisi, kutuguide sisi aina gani ya matibabu tutatumia kwa mgonjwa huyu, lakini haimaanishi ati wewe kwisha hauwezi kupatiwa kitu, hauwezi kufanyiwa matibabu yoyote, wewe basi ni kifo tu, subiri mauti.
Ya matibabu, ndio.
La, la wala. Hii ni fahamu ambao kwamba sasa mujtama watakiwa waiondoe katika akili zao kulingana na zile teknoloji ambao sasa ziko.
Kwamba ndio, ndio.
Naam, naam.
Asante, umetutoa hofu, maana unajua ukifika stage 4 labda pia kuna dhana nyingine mtu anajua mimi nikishashikwa na kansa, cancer is equal to India, kwamba Kenya madaktari bado kuhusiana na kansa labda wapo, lakini India ndo kila kitu. Mtu akishikwa na kansa yoyote ile anajua mimi hapa lazima nichange milioni 2. Je, katika tajriba na ukiangalia kuhusiana na kansa na hizo kansa zingine, matibabu yanapatikana kikamilifu nchini Kenya, na labda gharama labda ya kule ndio iko zaidi ama kwetu ndio iko zaidi ama kule ndio nafuu?
Ndio umefanya vizuri kuleta hili suala la kuenda India. Ni katika one of the challenges tunapata katika mujtama wetu hapa hapa pwani.
Ndio.
Unakuta watu wanakosa imani na sisi, sababu wallahi sijajua kwa nini, sijui labda ni mbeleni watu vile wameshazoea tu bwana, matibabu ni India, matibabu ni India,
Labda tulipata sifa India ndo matabibu.
ndio nini, Allah alam, Allah alam, lakini watu naona kama wanakosa imani na sisi.
Kweli.
Lakini mal asaf, si mara moja wala mara mbili, tunafuatwa kadhaa.
Ndio. Kweli.
Mtu anakuja anataka opinion yako, unamwambia bwana, kulingana na haya maradhi yako hivi na hivi na hii stage, unaangalia vile vipimo vyote alivyonavyo, mimi plani yangu bwana ya matibabu tufanye kadhaa kadhaa kadhaa.
Ndio, ndio.
Nakwambia sawa, hata kataa ama hata kunia, lakini ataenda atafuliza opinion nyingine, wataruka wataenda nini, mara nyingi wanaenda India.
India. Ndio, ndio, ndio.
Ataenda atapata
Ndio.
ataelezewa ni nini ile ile silsila ya matibabu ama njia ile ya kutibu mgonjwa ni hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
So wataanza kule matibabu kama ni ya kwanza ya pili, alafu wanarudi huku tunafanya nini? Tunaendelea.
Nyinyi mnaendelea, ndio.
So mi ningeomba watu waelewe masomo ni yale yale, vitabu ama protocols zinazotumika ni zile zile za ulimwengu mzima, iwe ni ya India iwe ni ya hapa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Fark labda uje uniambie katika bei ama gharama ya matibabu, maybe nasikia watu wakisema kule inakuwa ni rahisi sana kuliko hapa.
Ndio. Ndio, ndio.
Allah alam, mimi personally sina ushahidi na hiyo, lakini wanasema hivyo kwa sababu hata matibabu mingi ya hizi dawa tunazozitumia huku ni za kutoka kule.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Zinaletwa kule na kampuni ambazo wanazitengeza kule, zile zile zinazotumika kule ni hizo hizo zinatumika hapa.
Ndio. Ndio.
Na si India tu na hapa, wana kampuni nyingi za madawa kweli India ambazo zinatumika sehemu tofauti tofauti ulimwenguni na hata ndani ya Europe, ndani ya Amerika.
Ndio, ndio.
So matibabu na dawa ni zile zile tunazitumia kule.
Ndio.
Tunaomba tu mujtama watu waweke imani zao kwetu.
Wajenge imani, ndio.
Naam, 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 waweke imani zao kwetu, kupunguza gharama kwao ya kusafiri na shida, ni nini ile ile, lakini vile vile bado hatukatazi mtu bado kwenda kufanya kutafuta second opinion, na kwenda pia pale moyo wake umetulia, basi huwa tunawaruhusu.
Ndio, ndio. Ndio. Kweli.
Naam, naam, marhaba.
Asante, shukran. Tumetia hiyo imani bwana, ukishapata kansa haya, anza kutafuta tiketi ya ndege. Na madaktari kama alivyosema Sheikh Abdurrahman, nina imani na madaktari wetu wapo hapa, na nilikuwa naangalia takwimu ya madaktari wa kansa, ilikuwa ni karibu, mkumbushe ile figa wanasema, nilikuwa nasikiza juzi kwenye idhaa fulani nimeisahau, lakini naona tuna namba nzuri.
Yes, sasa kusema kweli tumejaribu sana, tujafikia ile kiwango WHO wanataka, lakini tumejaribu sana.
Tuna namba nzuri. Ndio, ndio.
We are around 50 to 60 doctors, serving 50 million Kenyans.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Tukizungumza hii tuangalie miaka 10 au 20 ya nyuma, we were less than 10.
Ndio, ndio.
So ni step forward tumemove.
Ndio, ndio.
We were less than 10 in the country. Now we are around 50 to 60. Mbali hivyo, matibabu haya ya radiotherapy ambayo yana Wanasema 85% of cancer patients at a point in time watakuja watahitaji matibabu ya radiotherapy.
Ndio.
Watu walikuwa hakuna hapa kwetu Mombasa, watu wanakimbia wanaenda nini Mombasa.
Kweli, kweli. Ndio.
Sasa alhamdulillah tunapatikana hapa hapa Mombasa.
Ndio. Ndio.
Hata jana tulitembelewa na waziri na gavana wetu kuangalia kuna mashini ya pili.
Ndio.
Sasa hapa kwetu kwa tutakuwa na mashini mbili za kunini.
Ndio.
Hata Kenyatta yenyewe hospitali kubwa ya serikali ya umma nchini hawana mashini mbili eh.
Ndio. Hawana, ndio.
Tutakuwa sisi wa kwanza. Ni kitu ya kujifakhiri nayo bwana.
Ni kweli. Kabisa, kabisa, kabisa.
So tuna move, kuna progress.
Kweli inshallah. Na pia mi naona katika jamii tuweze kuleta ile vijana wetu wale ambao mashallah wamepita kuweza kuingiza katika channel hiyo ya kuweza kusomea vitu kama hivi, ndio pia jamii iweze kusaidika. Daktari, asante sana. Naona dakika hapa ni 52, mpenzi msikilizaji. Tupo na daktari wetu hapa ametuhakikishia si lazima uende India jamani. Hubaki tu hapa inshallah na matibabu yapo, ingawaje mtu pia huenda pale ambapo roho yake inafanya nini, roho yake inapenda. Labda daktari, ni kuulize tu kama nilivyokuuliza, mtu akishafanya haya matibabu, je, kuna hatari ya kurudi tena?
Naam, hatari iko kulingana na stage ile mgonjwa amekuja nao mara ya kwanza.
Ndio.
Hatari iko juu zaidi ya ugonjwa kurudi, especially kwa stage ya 3, 4. Kama 4 hatukuimaliza kabisa, kama kuna wakati mwingine unatibu stage 4 na inapotea kabisa.
Ndio.
Hatari yake pia ya kurudi iko juu, stage 3 vile vile, stage 2, unaona inategemea na ile stage.
Ndio.
Lakini hatari iko, ndio maana huu mgonjwa hata baada ya kumaliza matibabu bado tunafanya follow up ya wagonjwa katika clinics baada ya miezi 3 ama baada ya miezi 6.
Labda kuna mtu pale nje ana mtu wake ana hii kansa ya utumbo. Je, kuna usaidizi wa kiakili na jamii kwa wagonjwa wa saratani wa hii ya saratani hii ya utumbo kwa familia zao?
Naam.
Kwa sababu unajua ni stress, mtu anaona itakuwaje, itakuwaje. Je, hiyo ndio.
Kweli ni mazito mingi wanapitia, si wagonjwa tu peke yake.
Ndio.
Hata wakati mwingine tunaona ule uzito unakuwa kwa yule caretaker, yule mtu anayemshughulikia, unakuwa uzito zaidi hata kuliko kwa ule mgonjwa mwenyewe.
Ndio, ndio.
So kawaida maradhi haya ya saratani kwa ujumla tuna manage kwa ile tunaita multidisciplinary approach.
Ndio.
Yani ni different specialities wamewekwa on board katika ku take care ama kutibu maradhi haya.
Ndio.
Moja ya katika hawa specialities huwa ni counselors. So huwa number one kabisa, hata kabla matibabu hayajaanza, huu mgonjwa huwa anaunganishwa na counselor, wanakaa nao, anazungumza nao, anampa mawaidha kumweleza juu ya huu ugonjwa mpaka ule mgonjwa na hata wale caregivers waweze kulikubali hili jambo. Mwanzo inakuwa ni shock kwa mtu kupata habari kama hizi.
Ndio, ndio, ndio.
So anaweza kuzungumziwa mpaka aweze kulikubali hili jambo positively, alafu anaelezewa, we take them through ile matibabu yenye watafanya ni watayapitia.
Ndio, ndio.
Naam. So huwa iko counseling ili kwa kuprepare psychologically, unaona, morally, emotionally, kuweza kuwatuliza waweze kulikubali hili jambo la maradhi ya saratani. Lazima sasa jamii ikubali iwe ni maradhi kama maradhi mengine. Kwa sababu ni hakuna tuseme nyumba ama familia ambayo haijaathirika na maradhi kama haya.
Kweli, kweli.
So lazima mujtama ukubali huu ugonjwa kama ugonjwa mwingine wa sukari, ugonjwa wa presha ama nini. Isiwe ni ile kuwa mtu sasa amepatikana na maradhi haya unaangaliwa kwa jicho lingine muayyan, yani mpaka wenye kukuogopa wasikusongelee, wenye hivi unaona, wenye wanakimbia hata kukutembelea hawakutembelei tena.
Ndio, ndio. Ndio.
Lazima mujtama ubadilike na mtazamo ya maradhi haya.
Ndio.
Naam, naam.
Asante sana daktari, mi naona tufungie hapo inshallah. Mpenzi msikilizaji, umeweza kuyasikia mengi hayo kuhusiana na kansa ya utumbo ama saratani ya utumbo mkubwa, hususan siku ya leo na daktari wetu Abdurrahman Said Al-Khalasy inshallah, kuja kuzungumzia kiasi tu, alafu na pia tuweze kupata maswali yako ama swali lako unauliza kuhusiana na kansa ya utumbo mkubwa inshallah. Usiondoke, ni 91.5 na ni kwako Saidi Mwasani, kipindi hewani ni Tiba la Rahma. Karibu sana mpenzi msikilizaji katika awamu hii ya pili ndani ya kipindi Tiba la Rahma, na tuko naye hapa daktari wetu Abdurrahman Said Al-Khalasy anatuelezea zaidi kuhusiana na kansa ya utumbo. Katika awamu ile ya kwanza tumeweza kuangalia vipengee tofauti tofauti, namna ya kupona vipi kuhusiana na matibabu, jinsi inavyoambukiza na upasuaji na kila kitu.
Nichukue tena fursa hii kuweza kumkaribisha daktari kabla sijachukua maswali yako kutoka kwako, tuweze kumalizia malizia hapa, alafu nitakuwa nakupatia fursa ya wewe kuja hewani kuja kuulizia. Najua pale nje labda unayo hofu, labda unaona dalili ambazo labda daktari ameweza kuzitaja, na ama unaye mtu ama labda uko na mtu familia ama rafiki ama nani pale nje ambaye amesumbuliwa labda na saratani labda ya utumbo ama nyingineyo ile, je, unaweza kumsaidia vipi? Itakuwa ni maswali tunaweza kuyachukua hapa ndani ya kipindi Tiba la Rahma. Labda daktari, karibu sana tena katika awamu ya pili, tuweze kusonga. Labda ni katika masuala yako ambayo yamebaki ni je, kuna umuhimu wa mgonjwa kufuatilia ratiba ya uchunguzi baada ya matibabu haya ya saratani?
Naam, ni muhimu mgonjwa kwenda kuweza kufuatilia ile ratiba ya kliniki ya mara kwa mara kama vile alivyopangiwa, kwa sababu kama vile tulivyosema kuwa huu ugonjwa mbali na kuwa unaweza kutibiwa ukaisha, bado kuna hatari ya kufanya nini, ya kurudi.
Ndio. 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 Ndio.
Na hizi kliniki za kufuatilia hii ratiba ikifuatiliwa inaweza kuupata ule ugonjwa tena kwa haraka ama kwa mapema wakati kama unarudi tena. Na ukipatikana tena kwa haraka kama hivyo, bali tena unaweza kutibiwa tena na ukaisha. So ni muhimu sana mgonjwa hata baada ya yale matibabu amefanya vipimo vyote akaona kuwa ugonjwa umeisha, bado ni muhimu mgonjwa afanye nini, arudi aendelee na ratiba ile ile ya kufuatiliwa kwa kliniki na vipimo.
Ndio.
Naam.
Labda inaweza kuathiri maisha ya kila siku ya mtu kwa namna gani, ama akishatibiwa hii saratani ya utumbo mkubwa, je, kuna miiko ambao hapaswi kufanya kama vile unavyo mtu atibiwa, unasikia usibebe mitungi mizito, sijui usifanye nini. Je, kuna miiko baada ya tiba hii?
Naam, hususan kwa maradhi haya ya saratani ya utumbo mkubwa, zaidi huwa katika miko ni tunakataza watu wasitumie tena nyama nyekundu, red meat, nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, lakini samaki, kuku, mtu anaweza kufanya nini, anaweza kutumia.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni katika miko.
Ndio.
Je, mabadiliko gani yanatokea kwa watu kama hawa wa maradhi kama haya baada ya kupata matibabu?
Ndio.
Zaidi kuna wale ambao wamefanyiwa upasuaji na kuna ile kitu inaitwa colostomy.
Ndio. Ndio.
Sasa hii kusema kweli inaathiri maisha ya mtu kwa ujumla.
Ndio.
Kwa sababu hii colostomy inamaanisha ule utumbo ulikatwa pale mahali kulikuwa na ugonjwa, alafu ukaletwa kwa mbele hapa.
Ulikatwa, ndio.
Katika tumbo la mtu kwa mbele, alafu akawa sasa ana bag ambao choo sasa kinatoka na hapo ina collect hapo, unaona imeathiri maisha ya mtu kusema ile ukweli.
Ndio.
Yule kama ni mkeo ama ni mumeo yuko hapo, una imagine maisha sasa yanakuwa ni hayo saa yote, mtu anasikia ile harufu ya nini, labda akiwa yuko hapo anahitaji kubadilisha ile na hiyo colostomy bag nayo ina gharama yake kununua. So kusema kweli wagonjwa hawa kweli lifestyle yao inakuja kubadilika, especially kwa wale ambao wanakuja kupata hii tunaita permanent colostomy bag.
Ndio.
Naam.
Kuna moja iko permanent na nyingine anatumia tu kwa muda alafu.
Wengine wanatumia kwa muda alafu inaregeshwa baada ule ugonjwa kwa tunahakikisha tushamaliza, tusha eradicate, ina nini.
Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Ndio. Haya. Inshallah ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu atukinge nao. Na ishara gani za mafanikio ya matibabu ama upande wowote ule, mwanzo wa maumivu ama dalili za saratani ya utumbo?
Naam, sasa katika ishara za kuona kuwa tunaendelea vizuri na matibabu ni number one, ni clinical. Zile shida ambazo ule mgonjwa alikuwa amekuja nazo akiziona, akiona zinapungua, zinaenda zikipotea, hiyo ni ishara namba moja ya kutuonyesha kuwa tunaendelea vizuri na haya matibabu.
Ndio. Ndio.
Namba ya pili, kuna kipimo fulani cha damu huwa tunapima kwa sababu inakuwa ni rahisi kuliko kupiga picha. Mathalan umepiga picha kabla tuanze matibabu na unaona ule ugonjwa ni mkubwa kiasi fulani, let's say ni sentimita 5 ama hata sentimita 10. Sasa kajua katika kufuatilia matibabu hatuwezi kuwa kila mara tunarejelea hii picha, gharama inakuwa juu.
Ndio.
So kuna kipimo fulani cha damu tunaita tumor markers, tunaangalia hii tunaita CEA ama CA 99.
Ndio.
So hizi kila mara labda mgonjwa akija kila mara kuja kupata dawa anapima hiki kipimo, tunaangalia vile kinashuka. Labda akianza kilikuwa 2000, amepata nini dawa mara mbili, kimeshuka sasa kimekuja 1500 ama kimekuja 1000. Sawa, hii ni njia nyingine tunatumia kuangalia huu ugonjwa kama unafanya nini, tunafanya vizuri, matibabu yanafanya vizuri kuendelea na huu ugonjwa. Hiki kipimo vile vile kinatumiwa katika kufuatilia mgonjwa katika clinic baada ya kuwa amemaliza matibabu, kuweza kufuatilia kuona huu ugonjwa haufanyi nini, haurudi tena.
Ndio.
Kwa sababu kipimo hichi kikianza tena kuenda juu, Kuna hatari ya kuwa ugonjwa unafanya nini, unarudi tena. Huwa ni mzuri ule mgonjwa kumpatiliza kwanza, kufanya vipimo vingine vya ziada kama picha, kuweza kuangalia kuhakikisha kuwa hakuna kitu imerudi.
Asante sana, shukrani sana mpenzi msikilizaji.
Naam, naam.
Wacha tuachie hapo kwanza, tukupatie na wewe fursa. Hebu sema nasi hapa studioni, una yapi ya kusema? Nikupatie fursa kamilifu uweze kuja hewani, na kama nilivyokuambia ningependa sana utume maswali kwa upande wa SMS ya kawaida. Naona kidogo upande wa mtandao wetu kidogo una tatizo, kwa hiyo ningependa utume upande huo ndo tuweze kupata swali lako kwa kiukamilifu. 0721108666 ama 0785183807, ujumbe mfupi 0713230198 na kupatia fursa na wewe uweze kuongea hapa na daktari wetu hapa.
Bwana Masahani.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Former Councillor Mohamed Bashir.
Naam, karibu sana former councillor.
Wanipata vizuri?
Vizuri sana.
Asante sana kuleta daktari hapo. Alhamdulillah. Swala langu ama hili ni kwamba je, hii saratani ya hiyo large intestine inaweza kuaffect mambo ya kizazi cha mwanaume au mwanamke? Hiyo ni moja. Ya pili, je, inaweza kuleta shida katika upande wa kujamii na mke wako au na mume wako? Na ya tatu, je, hii maradhi haya hatari yake kubwa ni kwamba hii ni pesa ziko nyingi sana katika kutibiwa maradhi haya. Njia gani ambayo sisi tuweza kufaidika ikae itakuwa nafuu? Na la mwisho, twampongeza Bwana Abdul Samad Sheikh Nasi kutuletea radiotherapy katika Coast General Hospital ambapo kuna ni hapa. Twamshukuru former Councillor Mohamed Bashir.
Asante sana former councillor Muhammad Bashir, na ona ameuliza huyo mzee wangu, je, inaweza kuathiri kizazi? Na je, katika tendo la kujamiana na ni katika njia zipi ambazo kama alivyosema katika tafsiri ya watu ile kwamba ina gharama, je, kuna njia zingine unaweza tukaziepuka ama tukazitumia ili kuepuka hizo gharama? Karibu sana daktari. Naam.
Naam, kimjibu former councillor Sheikh Muhammad Bashir, ugonjwa huu haujahusishwa katika kuathiri kizazi, si kwa upande wa mwanaume wala upande wa mwanamke, isipokuwa in advanced stages.
Ndio.
Na kama huu ugonjwa umetokea huko upande ya chini huku ya hii utumbo mkubwa kwa chini ambao umekaribiana na kizazi
Ndio. Ndio.
ama kibofu cha mkojo, inaweza kuathiri ile tunaita local infiltration, ule ugonjwa unaweza kusambaa kwa pale karibu, unaweza kuathiri, lakini kwa ujumla bishakli la am, yani huu ugonjwa sana huwa hauathiri
Ndio, ndio. Ndio.
kizazi, si cha mwanamume wala cha mwanamke. Naam, na vile vile huu ugonjwa hauzuii, huwa hauna athari kuaffect ile tunaita fertility ama uwezo wa mtu kuweza kuonana na mkewe ama na mumewe kwa tendo la ndoa.
Na mke, ndio.
Isipokuwa sasa kama pale tulipozungumza wakati lao kama kuna ile colostomy bag inawekwa pale, unaona kuna ile nini, kuna uncomfort, Mtu anaonana na mumewe ama na mkewe na huku kuna fuko fulani limekaa hapo, unaona.
Ndio. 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 Kuna fuko, ndio.
Hivi ndo katika vile vitu ambavyo tumesema vinaleta athari fulani katika mujtama.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini otherwise huwa haina shida, mtu anaweza bado kuendelea na maisha yake yale mengine ya mkewe na mumewe. Naam.
Kauliza pia kuhusiana na njia zipi ambazo unaweza kuziepuka labda kutokana na zile gharama kama alivyosema.
Swali zuri hili sana kwa sababu tunasema prevention is better than cure, and is also cheaper, si ndio?
Than cure, ndio, ndio, ndio.
So ni yale mambo ambayo tumesema kama mienendo ya hatari, kama vile mbele tumesema zile modifiable vitu ambavyo sisi tuko na uwezo navyo tuweza kujikinga navyo tuyafanye, ambayo moja tumesema tukuwe na physical exercise, tuepukane na yale maisha kuwa ya kuketi tu.
Ndio.
Kwa mara nyingi tu watu wameketi tu barazani ama wameketi, hakuna harakati harakati nyingi.
Ndio.
Hiyo ni moja. Mbili, aina ya vyakula vile tunakula.
Ndio.
Unaona, tupunguze sana nyama, tuwe tunaongeza mboga katika diet zetu, matunda, unaona vitu kama hivi.
Ndio.
Kitu ingine ni kutozuia haja kubwa kwa muda mrefu.
Kuna part muhimu muhimu sana, hii nukta lazima tuiseme, ile transition period wakati chakula kimeingia mdomoni mpaka kitakapokuja kutoka nje. It's very very important, yani ina play big role katika kutokea kwa huu ugonjwa. Kama vile tumesema, kwa sababu hii chakula ama choo ikifika katika utumbo mkubwa kimeanza kukua kigumu sasa, maji yananyonywa na kila kikikaa pale kinazidi kuwa kigumu, huwa inauchokesha sana huu utumbo mkubwa katika kufanya nini, kuweza kupitisha kile choo, kwa sababu kila kikikaa kinakuwa kigumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ni muhimu huwa mtu ile akisikia haja asicheleweshe, asinini, pale pale aende afanye nini, aende ajisaidie, atoe dhiki kama ile katika nini.
Ndio.
Naam, naam. So ni muhimu. So utakuta watu labda anasikia choo amezuia, si mtu anakaa siku mbili tatu hajaenda haja, wengine hata wiki.
Kweli, kweli.
Huwa tunauchokesha huu tumbo, unago a lot of oxidative stress ya kunini, ya kujaribu kung'ang'ana kutoa hiki choo kitoke nje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni nukta muhimu sana, tuwe katika tuwe tunafuatilia mienendo. Kama umesikia haja, we kimbilia nini, haja uende ukajisaidia, tusiwe na wale tabia ya kuzuia haja.
Mwanzo usiku wakati wa kulala huwa unaona dhiki kitambo uamke tena kitandani, waona ah, wacha tu nibane.
Ewa. Unaizuia hivyo hivyo, unasikia uzito wa kuinuka.
Bas, daktari, kuna nukta moja hapo umeongea kuhusiana na hizi nyama na katika mitaa yetu ama miji yetu huwa tunaambiwa hizi nyama za kama ulivyosema, tupendelee sana tuache red meat tuingie katika samaki na kuku, lakini tunaona kuku siku hizi consumption ya kuku haitoshi mpaka tuongezee na wale wa grade. Hawa grade vipi, ama haina uhusiano wowote labda kwa sababu unajua wanasema ina kemikali na nini vitu kama hivyo, na kansa pia inahusishwa na hizo mambo na kemikali. Vipi kuhusiana na kuku wa grade?
Naam, kweli huwa yako haya yamesemekana, lakini kusema kweli hakujapatikana uthibitisho bado.
Ndio.
Ule uthibitisho ambao huko yani 100% umehusisha na haya maradhi ni utumizi wa hizi tunasema red meat, nyama nyekundu, ambaye ni hizi kama ambazo tumezitaja, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, unaona.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hizi za kuku kusema kweli ni kweli ni chemical hizi zinakuja, lakini hakujapatikana ule uhusiano wa moja kwa moja kusema kweli hii nao inasababisha haya maradhi.
Ndio.
Naam, naam.
Kwa hivyo naniambia mimi narue kuku. Asante. Mpenzi msikilizaji, nafasi unayo, sema nasi hapa. Iwapo una swali tuweze kuongea na daktari hapa.
Ya mama, siwezi kulinganisha, ni ufunguo wa mema.
Rahmalo?
Bwana Masani, nimerudi tena, former counselor.
Naam. Naam.
Je, kwa watoto hawa wanaozaliwa katika early stage, huwezekana akapata ugonjwa huu wa saratani? Ashazaliwa ndani ya ule miaka 1 mpaka miaka 5, kuna possibility ya huyu mtoto kupata saratani hiyo ya long intestine au tumbo kubwa? Shukran, former counselor Bashir.
Shukrani sana, mashallah. Former counselor, maswali mazuri. Daktari, unalisemaje kuhusiana na hilo?
Kusema ukweli, ugonjwa huu bado haujapatikana katika hii age group ambao kansela amewahi kutuelezea.
Ndio, ndio.
Ziko zile aina fulani nyingine za kansa ziko katika tunaziita pediatric cancer, zile kansa zile saratani za watoto, na hii si katika moja wao.
Ndio. Ndio.
Although mbali na kuwa tumeonekana kuwa trend inashuka sasa, watu wa miaka ya chini inapatikana, lakini bado haijakuwa katika umri huu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Haya, asante. Natumai umeweza kujibika former counselor. Mpenzi msikilizaji, karibu sana. Kuna mtu hapa anauliza, sema asalamu alaykum wasana daktari. Anasema muulize daktari, hebu vipi matibabu yake? Je, naona anauliza kuhusiana labda na gharama.
Naam, matibabu kama vile tumesema yanapatikana. Sasa kama ni haya ya chemotherapy, gharama yake inakuwa covered na hii bima ya afya tunaita SHA.
Ndio.
SHA huwa inasimamia matibabu kwa ujumla.
Ndio.
Maadam kama waliweka kiwango cha 500,000 kwa mwaka kwa kila mgonjwa, ambao sasa ukiangalia kwa chemotherapy matibabu gharama yake inakuwa haiko juu sana, so inaweza kusimamia haya matibabu vizuri.
Ndio. Oh, inasimamiwa na SHA, ndio.
Naam, naam. Lakini sasa tukija kwa kama mgonjwa atahitaji kama zile tunasema targeted therapy ama immunotherapy, unaona gharama yake inakuwa juu.
Ndio.
Kweli cover hii SHA itasimamia, lakini pindi tu kile kiwango ambacho kimewekwa cha 500,000 kikiisha kwa mwaka, inabidi sasa mgonjwa afanye nini? Ajilipie mwenyewe zile gharama zaidi.
Jilipie, ndio.
Naam, naam.
Mwingine hapa anasema asalamu alaykum wasana daktari, nauliza basili ya ndani ndiyo kansa ya utumbo? Ali kutoka Kanamai. Hatimaye labda ndio wamefungulia redio si kitambo.
Labda uweze kumjibu kama vile ulivyosema, wengine we mistake labda ni basili na nini. Je, anauliza labda ndio pia nao ndio ni kansa ya utumbo ama ni vipi?
Naam, so basili ni tatizo lingine tofauti mbali na hii ya kansa ya utumbo, inakuwa nyingine tofauti, lakini wakati mwingine inaweza kufanana. Mtu anaweza kuwa labda ako na hii kansa, saa ingine inajitokeza mpaka nje, mtu akaconfuse na nini na basili. Lakini basili asili inakuwa ni kitu kingine tofauti na hii saratani inakuwa ni kitu tofauti. Naam.
Kwa hivyo kama inatoka nje mtu anaweza kumistake akaona labda hii
Anaweza kumistake akafikiri labda ni ile basili.
Ukafikiri basili, ukatibu basili, kumbe unaliwa ndani kwa ndani.
Kumbe ni kitu kingine Kabisa.
Daktari, kuna swali hapa anasema, nimesikia kitu kama daktari akisema wapo katika hospitali yetu ya Mombasa. Alikuwa anamaanisha Makadara ama ilikuwa ni hospitali gani? Haya, tume pia alikuwa mbali huyu, hebu mjibu tu.
Naam.
Lakini kabla acha tumpokee huyu, fikiri ni nani huyu? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Daktari.
Nashukuru sana, vipi na wewe?
Alhamdulillah. Naomba namba za daktari.
Sasa itakuwa nakupatia muda si mrefu inshallah. Zidi kutegea.
Inshallah.
Asante. Shukran, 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 shukran sana, asante. Naam, tujibu lile yule alafu tuweze kumalizia.
Naam, tuliposema hospitali yetu ya Mombasa, naam, tunamaanisha Coast General Teaching and Referral Hospital. Naam, hapo ndo tunapatikana, tuko centered hapo. Tuko na kitengo chetu kamili hapo cha matibabu haya ya saratani ambayo tunatumia madawa ya chemotherapy na vile vile tunatumia mashini ya radiotherapy kwa wale wanaohitaji. Naam.
Haya, daktari, labda tupatie tu nasaha na shauri pamoja na kipi cha kufanya, kipi kitu cha kufanya, na utupatie nambari kama alivyosema dada yetu hapa. Labda ana privacy zaidi ya kuweza kuongelesha, na mwingine pale nje labda atahitaji baadaye. Unajua masuala kama wengine pia huwa kuna ile mtu anaona nitaonekana vipi, labda anaweza kusaidika baadaye. Itakuwa unapatia nambari na pamoja na mitandao, inshallah itaweza kusaidika. Daktari, una lipi ya kusema kuweza kumalizia malizia hapa?
Naam, sasa kwanza kabisa ningependa kusema prevention is better than cure.
Ndio.
Maradhi haya ambao kama kuna zile tabia za hatari ambazo tunakuwa nazo tunaweza kujiepusha nazo.
Ndio.
Ningependa kusihi watu tuweze kujiepuka nazo ili kuweza kuepukana na maradhi kama haya ambayo ni matumizi ya aina ya diet ambayo kwamba tunatumia, aina ya vyakula tunatumia, na vile vile pia tusiwe na ile sedentary lifestyle, kama vile tunasema kiupande wa chakula inatakiwa pia tuangalie ni kiwango gani, kiasi gani tunatumia chakula, tusiweze kujizuia sana na haja kubwa.
Ndio. Ndio.
Wakati mtu umehisi haja uende ukajinini. Hii yote inapelekea katika kupumzisha ama kuupa kazi hafifu utumbo huu ambao unapitia mambo mazito katika marhala ya chakula anapopitia mpaka kitoka nje kama haja kubwa. Naam. Na kwa wale ambao kwamba wako at risk, tuseme kama kwa family kuna mtu ambaye amepatikana na kuna maradhi kama haya, ama akona yale matatizo ambayo tumesema mbeleni, mtu akiwa na shida kama hizi anakuwa at risk kupata kama huu ugonjwa, then ni watu tunawasihi waweze kufanya ile tunaita screening. Kawaida screening hii huwa ilikuwa inapendekezwa kuanzia miaka 45 ama 50 kuendelea juu. Lakini kwa watu kama hawa hata kuanzia miaka 30 mtu anaweza kuanza kufanya hii screening. Screening ambayo tumesema mwanzo anapima choo ile tunaangalia kama kutaonekana chembe chembe za damu. Ikitoka hapo inaenda kufanywa ile picha tunaita colonoscopy. Hii ndo ningependa kusihi nayo watu kwa jumla. Naam.
Daktari, kabla hujaifunga hapo kuna swali mimi kuhusiana na hii kansa. Je, kuna nilikuwa nimemnote mahali kasema nikija utabidi nikuulize. Je, kutokula sukari kweli inafanya does it starve cancer cells?
Hii ni fahamu nitasema ambayo iko katika mujtama na ni watu sana wanaelezana hivi, lakini tukija tukiangalia haswa jinsi gani hii kansa inajipatia lishe kutoka kwa nini, si kupitia ile sukari ambayo si tunaona tuna nini. Ina njia nyingine ambayo inatumia, inaweza kujitengezea energy yake yenyewe ili iweze kukua, ambayo si kupitia hii sukari.
Si kupitia hii.
So Ni sukari ya mwili, kuna vile inaweza ikaanza kujichukulia.
Ni sukari ya mwili.
So tuambia watu mtu asiache ile sukari kabisa, kwa sababu mwili unahitaji, unless Ako na maradhi ama shida ya sukari ama yeye mwenyewe hapendi, lakini mtu asiwache kabisa. Tunaambia watu kuna hii notion huko nje inazunguka sana, usile sukari, ukila sukari kansa itakuwa, kansa inachukua ile sukari inakuwa. La, kansa ina njia yake ya metabolism yake ya nini ya sukari ambaye si kutumia sukari hii ambayo tuna nini. Naam, naam. Although vile vile bado pia tunasihi katika matumizi ya sukari iwe katika kiwango cha nini cha chini, kwa sababu hii sukari inapelekea mambo mingi, maradhi mingi aina tofauti. Naam, naam.
Asante sana kwa hilo umenizindua. Labda tupate nambari zako tuweze msikilizaji pale nje iwapo atakuhitaji baadaye ama tukitoka kwenye kipindi. Naam.
Naam, si tunapenda huwa sana kutembelewa katika ofisi wakija pale wanatupata, wajua afwan, lakini mara nyingi unaweza kupata consultation ambazo they are really huwezi kumsaidia huyu mtu kwa simu, unaona lakini unfortunately si mujtama ama si kila mtu ataelewa jambo kama hili. Mtu atarajia nimemwelekea daktari, so lazima hapa nipate usaidizi. Kuna mambo huwa hauwezi kuyasaidia katika njia hiyo. Huwa tunasihi sana mtu aje hospitalini tumuone, tumwangalie, tunakuwa na yale mazungumzo ya hapo kwa hapo, ana kwa ana, inakuwa inatoa mwelekeo zaidi kuliko hii ya through the phone. So phone call consultation to be honest zinakuwa discouraged kwa wingi sana. Sikatai kutoa namba yangu, naweza kutoa maadamu itamsaidia mtu, I have no problem, lakini huwa sisihi sana mtu kufanya hizi consultation kupitia kwa simu kuliko aje tuonane ana kwa ana, kwa sababu kuna mambo mingi unaweza kuyapata ukimwona mgonjwa kuliko yale ukizungumza tu hivi kwa nini kwa simu. Naam, naam.
Labda hii ya kuonana, najua tumezoea katika hospitali zetu za Mombasa kuna ile wanaita ile fee inaitwaje kabla muone daktari?
Oh, consultation fee.
Hiyo iko pia labda kwenye mambo
Kwa nini? Naam, kwa hospitali ya umma iko, lakini ni kiwango cha chini sana. Ni kiwango cha chini. Si kama hospitali za private ama nini. Naam.
Haya, sawa sawa, natumai Coast General Simba yategemea pale alipo, ni kufika tu pale kama alivyosema daktari, alafu ana kwa ana ndo nzuri kama alivyosema, sio daktari?
Naam.
Asante sana daktari kwa muda wako, nashukuru sana kwa elimu uliweza kutupatia. Mwenyezi Mungu akuzidishie, akujazie pale ambapo pamepungua insha Allah, na sote Mwenyezi Mungu atujalie kila neema yenye kheri, na pia tukinge na maradhi haya makali na maradhi mengine, na yule ambaye anapitia maradhi haya Mwenyezi Mungu amfanyie sahali na mjalie shifa haraka. Mimi nimekuwa wako Saidi Mwasahani, nimekuwa na daktari wetu hapa Abdurrahman Said Al-Khalasy ndani ya kipindi Tiba la Rahma. Tunasema shukran sana kuweza kutegea 91.5 Sauti ya Huruma ni yetu kuanzia mwanzo wa kipindi hadi hivi sasa tunatamatisha. Nasema asante sana kuweza kutegea na uwe na jioni njema. Masalam.